So nimeshatoka zangu kujipiga ufuta wa mchele, sasa hivi nanukia tu. Yeah, nimeshatoka zangu kujipaka cream ya mchele. Sasa hizi ni mwendo wa kunukia tu, na zinapatikana pia cream zetu, yaani bidhaa yetu yote inapatikana, sawa. Serum ya mchele, cream ya mchele na scrub pia ya mchele ipo na inakuja ya. So niseme kwamba pia tunauza bidhaa zetu kwa order ya, unaweza ukaweka order yako, labda bwana nataka nitengenezewe mafuta ya kuondoa sugu ya ujazo fulani ya, hiyo kitu tena tunaifanya. Au unaweza ukasema bwana nahitaji cream iwe ya kitu fulani ya, tunakufanyia pia kwa order ya kwako binafsi. Kama utahitaji hicho, basi utatuandikia chini hapo kwenye namba zinazopita hapo za WhatsApp, na tunafanya kitu kama hicho kwa bidhaa zetu zote utakazozihitaji kwamba itengenezwe special order kwako. So leo nimeona tuje tuongee kitu kimoja au nije niweke sawa kwa sababu ya matumizi ya cream. Watu wengi tunatumia cream na cream hazijaanza kutengenezwa leo wala hazijaanza kutumiwa jana. Zimetengenezwa muda na zikatumika muda. Kwao ni muda mrefu sana cream zinatengenezwa na hadi leo hii bado zinaendelea kutengenezwa. Na tuseme kwamba ya zipo ambazo zinatengenezwa kwa viwanda kabisa na zipo ambazo zinatengenezwa kwa wajasiriamali. Hicho tukiweke sawa. Hicho tukiweke sawa kwamba zipo ambazo zinatengenezwa kwa viwanda kabisa na zipo ambazo zinatengenezwa na wajasiriamali wakiwa nyumbani kwao kama tunavyofanya sisi. Body cream na face cream ni vitu viwili tofauti kiaje? Maana hii swali watu wengi wamekuwa na mkanganyiko, inakuweje kwamba kuna body cream na face cream? Iko hivi, wengi tunakosea sana. Tunakosea sana asasa wale tunaokirimu, tunakosea sana. Ndio maana unaona hadi wengi nyuso zao zinakuwa zinawahi kubabuka mapema. Unakuta mtu uso umeshajaa wekundu lakini shingo wala hata halijabadilika rangi. Sawa? Unakuta mtu yani uso mzima ule umeshaungua hadi umeshafifia umekuwa mweusi, lakini sehemu zingine wala hata hazijabadilika rangi. Na hiyo inakuwa sababu gani? Tunakosea sana kufanya nini? Kutumia haya mafuta au kutumia hizi cream. Ili upate kujua kwamba bwana hii inatumika hivi na hii inatumika hivi. Zipo mbili kama nilivyosema, ipo face na body cream. Na uzuri wa bahati huwa wameandika pale kwenye kopo, sawa? Wameandika pale kwenye kopo body cream au body lotion. So au unakuta wakati mwingine wanaandika body and face cream au body and face lotion. Sawa, vyote huwa vimeandikwa. Angalieni tu vizuri mnaonunua mafuta huko au mnaonunua cream huko, someni vizuri kwenye yale makopo ya nini ya cream zenu. Niseme kwamba ukiona imeandikwa body cream au body lotion, hakikisha ukinunua mafuta hayo usitumie usoni. Sawa, ukiona imeandikwa body cream au body lotion, hakikisha mafuta hayo usitumie usoni. Kama body lotion unaweza ukatumia, maana mara nyingi lotion hazikirimu, lakini body cream usitumie usoni. Kwa sababu gani? Ile kama imeandikwa body cream ni kwa niaba ya mwili. Ngozi ya mwili, tuchukulie mfano ngozi ya mwili. Kukatia hiki hapa, kipengele hiki hapa kuja chini. Hii ngozi ni ngumu zaidi kuliko kuanza hapa kuja hapa juu. Angalieni tu wote mnaokirimu, mtu akianza kukirimu utaona tu masikio haya yameshakuwa meupe, sijui nini yameanza kubadilika kwa muda mchache tu. Sasa ile body cream ukiitumia usoni, kwa hiyo uso utawahi kufanya nini? Utawahi kuwa mweupe kuliko mwili. Kwa hiyo naweza nikawashauri kitu kimoja kwamba ili uweke usawa wa wewe cream, nunua body cream utumie mwilini, sawa, ukirimu mwili, ili hii body face ni rahisi sana kuwahi kupata sana nani au kutakata sana. Uone tu watu wanao kirimu, uangalie shingo hii. Shingo inawahi kubadilika mapema, masikio yanawahi kubadilika mapema. Kwa sababu gani? Ni hii ngozi hii ni rahisi sana au ni laini sana kufanya nini? Kuwahi kutakata au kuwahi kubadilika. Kwa sasa ushauri wangu sasa kuwatolea nyie ambao mna kirimu, kama ulikuwa hujaharibika uso au kama uso wako ulikuwa bado uko vizuri na au unataka kuanza kukirimu, huo unanunua mafuta ya aina mbili. Huo unanunua face cream kwa niaba ya uso na huo unanunua body cream kwa niaba ya mwili. Kwa sababu face cream sio kali kama body cream. Tuseme kweli kwamba kwenye body cream, cream inakuwa ni kali mno. Cream inakuwa kali mno, ile ya body cream inakuwa kali mno. Kwa hiyo ule ukali uliopo kwenye body cream ukija ukiweka usoni lazima kutatokea na madhara tu. Na ndio madhara mengi yaliyopo mtaani sasa hivi. Hayo ni madhara mengi sana yaliyopo mtaani sasa hivi. Kwa hiyo kwa ushauri wangu, ukitaka kuanza kukirimu, nunua cream za aina mbili. Sawa? Body cream na face cream. Ili face cream iwe kwa niaba ya uso na ile body cream iwe kwa niaba ya mwili. Sawa? Ukienda kwa staili hii huwezi kuona hizi longolongo sijui za uso umechomeka, sijui wengine. Yaani unakuta mtu hata sijui niongeje. Unakuta mtu hata sijui niongeaje. Unakuta humu pekundu, humu kote humu ni kwekundu, humu tu hapa tu au hapa. Hapa ni kwekundu mno. Bado unajiuliza huyu vipi? Kwa sababu gani alitumia body cream kupaka kwenye uso? Na wengi mnaotumia Carolight, ngoja nirudi moja kwa moja, japo hii ni bidhaa ya watu, lakini leo ngoja niwakosoe wanaotumia Carolight. Wengi mnakosea. Ile Carolight ni kwa niaba ya body cream. Hata inavyoandikwa pale imeandikwa body cream, imeandikwa kwa Kifaransa kama sijakosea, la creme de beauté. Sawa? Na ukifuatilia maandishi ya maelezo yake pale, sijui wanaandika c'est pour le corps na nini na nini, imeandikwa vingi pale chini pale. Wanaojua Kifaransa mkinunua ile nani, mkinunua mtasoma pale. Mi kidogo nafahamu Kifaransa, kwa hiyo nasomaga maandishi yote pale. Na sio kwa Kifaransa tu, ya, sio kwa Kifaransa. Hatua nani, mistari ya phrase ya kwanza imeandikwa kwa Kifaransa, phrase ya pili imeandikwa kwa Kiingereza. Fuatilieni vizuri mnaotumia body cream za Carolight. Kwa hiyo ile ni kwa niaba ya mwili. Sasa kama ni kwa niaba ya mwili, wengine tunapaka usoni. Na ndio maana unakuta wengi tunapata madhara sana sana ya hizi cream. Na unakuta mtu anapaka tena usoni huku amechanganya kitu kingine mle ndani. Ameongeza sijui maji, sijui nini. Kwa unakuta yale mambo yanazidi kuwa mambo mle ndani. Mambo yanazidi kuwa mambo. Kwa hiyo mambo yakizidi kuwa mambo, ukiweka usoni chochote lazima kitokee. Chochote lazima kitokee. Kwa hiyo sasa utofauti uko wapi? Utofauti upo kwamba cream ya mwili yani ni kali sana kuliko cream ya uso. Sawa? Turudi mfano, mimi labda nitengeneze mimi cream ya uso ni ipi na ya mwili ni ipi. Mimi cream ya uso nitafanya kitu kimoja. Cream ya uso mimi nitatumia malighafi moja tu ya kung'arisha. Sawa? Cream ya uso mimi nitatumia malighafi moja tu ya kung'arisha. Lakini cream ya mwili lazima nitumie hata malighafi zaidi ya tatu. Sawa? Lazima nitumie malighafi zaidi ya tatu. Tuchukulie mfano, cream ya uso mimi nitaweka nini? Nitaweka labda vitamini E, nitaweka na Kojic. Sawa? Nimemaliza cream ya uso hiyo. Na ya nini? Ya mwili. Ya mwili nitaweka nini? Nitaweka Kojic, nitaweka glutathione, nitaweka na nini? Nitaweka na nini? Aidha vitu vitatu au vinne, vitatu au vitano, vyote vitakuwepo mle ndani. Kwa sababu gani? Ili mwili uwahi kung'aa kwa haraka. Na hasa isitoshe kuna wateja wengine wanakuambia mimi nataka haraka haraka, ni na harusi labda mwezi wa na harusi labda mwezi wa ngapi na harusi, kwa hiyo lazima niwake haraka, lazima niwake. Kwa hiyo unakuta sasa mtu ukisema lazima uwake haraka, unaweza nikaweka hata malighafi 5 au 6. Sasa nikishaweka hizo malighafi 5 au 6, ukaja kupaka usoni, lazima upate madhara tu. Kwa hiyo kwa wote ambao mnazalisha, sio mimi tu ninayozalisha cream, sio mimi tu au sio sisi tu tunaozalisha cream. Wazalishaji wa cream ni wengi mno. Wapo ambao wamesajiliwa sawa, na wapo ambao hawajasajiliwa sawa. Sawa. Kwa hiyo unakuta sasa ile cream ukiweka tu usoni, inakuwa ni hatari. Kwa hiyo jitahidini sana, hata nyinyi mnaozalisha cream, angalieni uzalishaji wenu wa cream, au fanyeni kitu kimoja. Kama mtatengeneza cream ambayo itakuwa body and face cream, hakikisheni mmeweka vitu vyote vya face na vitu vyote vya body, sawa eh? Ili kuweka uwiano hapa katikati, hata mtu atakapotumia ile cream au mtu atakapoamua kununua cream yenu isiwe na madhara kwake na isimletee madhara kwake. Turudi nyuma kidogo, niwarudishe nyuma kidogo. Kuna cream, mtu ukipaka cream Nadhani hichi kila mtu anakiona. Mtu ukipaka cream inamtoa michirizi. Sawa? Inamtoa michirizi. Unakuta alikuwa hana michirizi, lakini alivyoanza kutumia ile cream inamtoa michirizi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mle ndani kuna vitu vinakuwa vimezidi. Na isitoshe pia wateja wengine anaweza akanunua cream alafu akaiongezea tena mambo mengine anayoyajua yeye. Kwa hiyo hichi nacho pia kinafanya ile nani mwili ule uachie, yani itoe ianze kutoa michirizi, unakuta mwili unapasua. Alafu hizo ni utengenezaji au cream zingine tunazonunua za dukani, ukija ukiweka na mambo yako unayoyajua wewe, inakuwa inaleta vitu kama hivyo. Lakini tutumie malighafi ambayo ni halali sana kwenye utengenezaji wa nini, wa hizi cream. Kuna malighafi ambayo labda tuchukulie mfano ni collagen hii kojic, nini nyingine, vitamin C. Hizi ni malighafi ambazo zikiwepo kwenye cream zinaondoa hiyo aina, hazileti hiyo michirizi. Sawa, collagen, vitamin C, kojic yenyewe hiyo, glutathione yenyewe inafanya hiyo kazi ya michirizi kuondoa. Kwa hiyo wewe mzalishaji wa cream, kama utakuwa unazalisha cream, hakikisha hivi baadhi ya vitu kama hivi umeweka mule kwenye cream yako. Hata kama hutoweka vya kung'arisha, weka kwa sababu iwe dawa ya kuondoa watu michirizi. Sawa? Hiyo nimeona nikwambie kitu kama hicho hapo. Weka mle ndani ili iwe dawa ya kuondoa watu michirizi. Sio lazima utengeneze, sio kwamba ukiweka sijui kojic, labda tuchukue mfano una cream yako unaiwekea gramu ya labda umewekea gramu 2 au 3. Sio kwamba mtu atang'aa, sio kwamba mtu atatakata, hapana. Mtu atang'aa tu kwa mbali, lakini lazima utaondoa michirizi. Kwa hiyo unaweza kuweka hiyo gramu 3 au 2 au 1 kwa sababu ya kusema bwana, ngoja niweke hii hapa ili iwasaidie watu wenye michirizi, iwasaidie watu wenye matatizo ya michirizi, labda watu wenye vipele vipele vidogo vidogo au weusi weusi ule mdogo mdogo ule, itawasaidia. Sio kwa maana kwamba uweke ile nani kojic au hiyo collagen au nini ili watakate, hapana. Ukizidisha sasa ndo watu wataanza kutakata, lakini ukiweka kwa kidogo, kwa kiwango kidogo, itafanya nini? Itawasaidia kuondoa baadhi ya vitu mwilini. Kwa hiyo nimalize nini? Nimalize kwamba utofauti wa krimu ya uso na krimu ya mwili, utofauti upo kwenye ukali au uzalishaji au utengenezaji wa hizi krimu. Moja inawekwa vitu vingi zaidi ambao ni mwili, ili kwa kuwa ngozi ya mwili inakuwa ni nzito au ni nzito, ya ni nzito sana kung'aa, na ya uso inawekwa vitu vichache kwa sababu ngozi ya uso ni nyepesi sana kung'aa. Kwa hiyo wewe mtengenezaji wa hivi vitu, hakikisha umevipanga vizuri hivi vitu. Kama ni ya uso basi punguza vitu, kama ni ya mwili basi ongeza vitu, lakini usiongeze ukaja ukazidisha. Ndio hiyo ukizidisha zaidi unakuta watu ngozi zina mwili unaanza kuachia, ana michirizi. Mtu unauliza umepata michirizi, mbona ulikuwa una michirizi? Nilipoanza kutumia cream ndo nikaanza kupata michirizi. Kitu kama hiyo ipo na inafanyika, sio kwamba haipo, ipo na inafanyika. Kwa watengenezaji sasa, mnatakiwa mwalinde wateja wenu. Kivipi? Wawekeeni collagen, wawekeeni glutathione, wawekeeni kojic, wawekeeni vitamin C na mengineyo mengi kwa kiwango ambacho ni cha chini, kama hutaki wang'ae au kama hutaki wakirimu. Lakini ukitaka wang'ae basi zidisha, sio uzidishe, weka kiwango unachokiwekaga wewe kwenye uzalishaji wako. Kama utakuwa hujaelewa chochote nilichokiongelea hapo kati ya hizo tofauti mbili ya uso na ya mwili, basi tutatuandikia pia chini hapo kwenye namba hizo zinazopita kila mara kwenye skrini yako, tutaendelea kueleweshana au kuelimishana zaidi na zaidi. Mimi kijana Nastro wa RABAONE, tukutane video zinazofuata kwa mafunzo zaidi.